Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani? Karibu sana nikualike kuzungumza na rafiki zangu hapa Manara TV. Tumetembelewa na taasisi kutoka Mafia Boxing Promotion. Niko na mabondia hapa, wana mengi sana ya kuzungumza. Nitakukumbusha tu wana mchezo wao Disemba, nini ambacho wanakwenda kukifanya, maandalizi yao mpaka sasa yamefikia kwa asilimia ngapi? Tuende tukawasikilize. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Amani Ndimbo. Tuanze huku, tuanze huku, Tuanze kulia.
Tuanze kulia.
Haya, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwanza kabisa jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ibrahim Mustafa almaarufu kama Ibrahim Mafia au First Born of Mafia.
First Born?
Of Mafia.
Kabla sijaanza, nyinyi mbona mmependeza sana? Nyinyi ni wapiganaji kweli?
Kutokana na promotion yetu pia ni kubwa, ndio maana lazima tuonyeshe tofauti.
Bwana, mimi nikikwambia upige push up utapiga hapa.
Kabisa.
Je, mnipigie. Piga tuone kama kweli hizi ni nguo tu lakini yaliyomo yamo au nguo tu hizi.
Yaliyomo yamo.
Ehe, moja.
Tosha.
Bwana, hizi mkunga haziwezi hizi. Kwanza kwa kwanza, kwa nini wanakuita First Born wa Mafia Boxing?
Kwa sababu mimi ndo bondia wa kwanza kusainishwa katika Mafia Boxing Promotion. Ndio maana naitwa First Born of Mafia.
Ndo bondia namba 1 wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa.
Tuambie kwanza maandalizi yenu yapoje mpaka sasa, mmejipangaje?
Maandalizi yetu yako vizuri kutokana na ukubwa wa management yetu na attention ambayo wanao katika kuhakikisha kuwa tunafika malengo yetu.
Wakati unaanza na kampuni mpaka sasa hivi unaona mabadiliko yapi ambayo yamefanyika?
Mabadiliko ni makubwa sana kwa sababu mwanzo nilikuwa na train hapa hapa, lakini baada ya kujiunga na Mafia Boxing Promotion ikana train nje ya nchi, nimeenda Marekani, nimeenda South Africa. Yes.
Na ni pambano lako la ngapi kabla tujaenda kwenye hilo la Disemba sasa?
Mpaka sasa hivi nina mapambano 7.
7.
Ndio.
Na una experience gani toka pambano lako la kwanza mpaka kufikia la 7? Kitu gani ambacho umeki experience na next pambano utakuwa uko vizuri zaidi ya ulivyokuwa?
Kuanzia pambano la kwanza mpaka la tatu alikuwa anashinda tu kwa point, lakini toka niwe na Mafia Boxing Promotion kuanzia pambano la 4 mpaka la 7 nashinda kwa TKO and knockout, yes.
TKO, Mwamba wewe.
Ndio.
Zile push up nilizoziona sio za bure kumbe.
Sio mchezo.
Sawa, tuanze upande wa pili. Mambo?
Mambo fresh.
Mzima?
Anashukuru Mungu.
Mbona kidogo kama umepoa poa fu kavu huyu?
Nimefunga.
Umefunga? Tuambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Richard Mtangi, maarufu kama Duma.
Duma. Kwa nini Duma?
Duma kwa sababu mashabiki zangu wameniita Duma kutokana na aina ya uchezaji ambao nacheza. Ya, muda wote nakuwa na force, yani mpinzani wangu hata kama unakuwa urudi nyuma, basi unapocheza mimi lazima utarudi nyuma tu.
Utarudi nyuma, kwa maana wewe ni noma.
Kwa maana noma.
Unaweza kuzipiga hapa?
Hapana.
Unajua mimi mwenyewe mtaalamu eh?
Siku nyingine wala usijali.
Tuambie maandalizi yapoje mpaka sasa?
Maandalizi yetu kwa sasa yako vizuri. Tunajiandaa na pambano letu Disemba. Kwa hiyo tunaweza tukatoa tu wito kwa mashabiki wajazane kwa wingi, na tutatoa kila taarifa tutapofikia muda wakati na tarehe sahihi.
Ni bondia gani ambaye unatamani kupanda naye ulingoni?
Bondia ambaye natamani kupanda naye ulingoni? Hamna, yote ambaye atakaa mbele yangu kwenye njia basi nitafanya kazi.
Unajua kuna bondia mwingine anasema bwana mimi pamoja na vyote lakini bwana huyu Messi namtamani huyu.
Kwa bondia hapa Tanzania namuona Mfaume Mfaume kutoka Nakozi.
Mfaume Mfaume. Kwa nini Mfaume Mfaume?
Yupo kwenye division yangu na yupo pia juu yangu. Kwa hiyo imradi uwe champion lazima pia umpige champion au upigane na champion.
Huwezi kuwa champion bila kukutana na champion mwenzio.
Ya, kwa hiyo ni imani itakuwa fight nzuri kwa sababu mashabiki wataona ladha ya ngumi na itakuwa pambano ambayo itaonekana si la mchongo.
Si la mchongo. Kwani kuna kuwa na mapambano ya mchongo kwa maana ya kauli yako?
Kuna baadhi ya mapambano unapocheza, baadhi ya mashabiki wanasema ili pambano labda umeweza kununua. Hao ni maneno yao, lakini kwa hiyo imradi kuweza kuziba midomo au kuonyesha kwa ni champion au unaweza kufanya kitu fulani, na itakuwa nicheze na champion. Kwa hiyo bondia ambaye namtamani kwa sasa ni Mfaume.
ni Mfaume Mfaume. Bila shaka Mfaume Mfaume atakuwa amepata salamu, lakini hapo hujaniambia wewe unatamani kukutana na nani ulingoni?
Mimi natamani kukutana na mtu ambaye amenizidi renki, ambaye yupo katika uzito wangu. Natamani kukutana na
Nani sasa watazamaji wa Manara TV wanatamani kumjua ni nani?
yoyote tu.
Yeyote kwa push-up hizi atatoka?
Atoki.
Sawa, tukiachana na Duma hapa tunaye Messi wa ngumi. Mambo?
Poa, niambie.
Safi mzima? Mbona una furaha sana?
Mimi mzima wa afya. Mimi kaida yangu siku zote nakuwa na furaha.
Kaida. Angalia kamera kule.
Sababu nikichukia dunia itakaichimba hii.
Kwa nini wanakuita Messi wa ngumi?
Kwa aina wachezaji wangu.
Kwa aina ya wachezaji wako.
Unajua mimi ni soft punch. Yaani ni mtu wa slow slow hivi, yani siumizi naumiza
Umizi kama
Boxing
kama
utaki hivi.
love.
staki boxing la.
Hebu tupe ladha kidogo, tupe ladha. Tupe hata zile hivi nini, tupe kidogo.
Si hapa ni kuconnect.
Angalia kule kwa watazamaji.
Hapa na connect, umeona?
Una connect.
Ni ile connect yani hapo umepiga jab baadaye na kuja right na kuja left hook, yani ni ngumi za kufuata zinazofuatana.
Kwa upande wako Messi wa ngumi umejiandaaje sasa hilo jina haliji bure bure ujue? Kwa upande wako nini ambacho umewaandalia mashabiki zako?
Yaani uzuri kwamba mimi hapa kila fight ninayocheza inakuwa ni ya tofauti. Kwa kama umeona kidogo sasa hivi ukija kuangalia tena unakuta kitu kingine upya ambacho kimezidi ule udogo wa mwanzo.
Kwa maana hiyo unawaaminisha wa mashabiki zako kuwa pambano linalokuja yule Messi ambaye mlimuona kipindi hicho sio wa sasa hivi.
Mimi mashabiki zangu yani
Takuwa wawili wale.
Watakuwa wawili.
watakuwa wawili wale.
Bwana bwana. Ehe.
Double Messi.
Watakuwa wawili wale. Yaani kila mimi kama umri vile yani. Kila ninapozidi kukua yani na mimi nazidi kuongeza vitu.
Ameniambia natamani kukutana na Mfaume Mfaume ulingoni, lakini kwa upande wako bondia gani ambaye unamtamani kukutana naye ukiwa ulingoni?
Yeah. Mimi hapa natamani sana sasa hivi natamani sana kukutana na watu wa nje. Sitaki kucheza ndani tena.
Watu wa nje. Kwa maana level zako sio za watu wa ndani ama level zako ni za watu wa nje?
Hapana, ndani wapo, lakini mimi unajua mimi sijui nikwambie kama nani. Yaani mimi kama ugonjwa vile ninapokuja kwako lazima nikushushe. Sawa? Kwa hiyo sasa nikisema niendelee kupigana na ndani nitawashusha kila siku. Huyu meza naye juzi huyu. Nimempiga kama mtoto na alikuwa ni watu ambao watu walikuwa wakimfikiria ni mtu atakuja kunipa challenge, ni mtu ambaye atakuja yani vile walivyofikiria yani. Wakuja kukutana nacho pale hawakuamini.
Mpaka sasa una mapambano mangapi?
Mpaka sasa hivi nina mapambano 23.
23. Wewe ni mwandamizi kumbe.
Mbaya sana.
Ehe, pambano linalokuja utatuletea kitu gani cha utofauti?
Muda.
Cha tofauti. Mimi natamani tu waingie kwenye page yangu ya Instagram waniambie kitu gani, wa comment pale chini. Waniambie kitu gani ambacho wanahitaji kuona kwa wingi.
Sasa kabla ya kucomment, yani wewe mwenyewe bondia muhusika, utuambie kitu gani ambacho unakwenda kuwaonyesha mashabiki zako.
Uzuri mimi sipangagi pale nikishafika pale juu pale ngoma na kubwa ndo ninavyoicheza.
Pengine kocha mkiwa katika mazoezi nini ambacho anawaambia?
Nidhamu. Kikubwa kocha anasisitiza sana nidhamu. Pili jitihada. Yaani inaweza kuwa na kipaji alafu jitihada ikawa ni ndogo. Kocha wetu tunashukuru Mungu yupo serious sana na mazoezi.
Kama machampions wa Mafia Boxing Promotion, nini ambacho mmechukua tahadhari nacho kuelekea katika mchezo wenu?
Kujilinda.
Kujilinda.
Kujilinda na kuheshimu mchezo wa ngumi, maana ngumi hazina mwenyewe.
Na tumdharau mpinzani yoyote ambaye yuko kwenye, unajua kwenye boxing unakuta unapokuwa champion kwa hiyo unakuwa na mdharau mpinzani. Kwa hiyo sisi waga tudharau mpinzani. Yaani jinsi unavyosaini mechi, uwe mlemavu, uwe kipofu, uwe maiti, ila ushaingia ulingoni, sisi tunafanya kazi tu.
Mnafanya kazi tu na mnahakikisha ushindi.
Na kisha ushindi, yani knockout. Yeah.
Kwa upande wako?
Mimi kitu ambacho
Attention.
nakuwa attention sana ni kuwa makini na ule mpinzani wangu, kwa sababu ujue mpaka mtu amekubali kusaini na wewe, ameshajiandaa vya kutosha na anajua anakumudu.
Pengine nyinyi kama sasa mabondia ambao mtakwenda kupanda ulingoni, plani ipi ambayo mnataka kuitumia katika kuhakikisha kwamba mnachukua ushindi kama ilivyo kawaida?
Kwanza tutakuwa tunauza siri. Kwa sababu maandalizi tupo vizuri.
Sasa si maandalizi kwa upande wenu? Yaani bwana sisi tunakuja na plani hii, yani tukija na plani hii hapa, mpinzani achomoki.
Sasa hapo tutakuwa kashaiba kwamba bwana mimi nina plani hii, nikiingia na plani hii maana yake yeye anakuja kwa tahadhari na zote mbili.
Ni kuhakikisha tu lakini asimalize raundi ambazo zimepangwa.
Asi?
Yaani kuhakikisha tu kuwa raundi zilizopangwa mtu asimalize basi.
Afu nyinyi mbona kama mnajiamini sana nyinyi?
Kutokana na mazoezi ambayo tunafanya, tunaumia sana mazoezini kuliko hata kwenye mechi.
Mazoezi
Yaani
la mwisho sasa kuelekea katika mchezo wenu ambacho mmejiandaa, mnataka kuwaambia nini mashabiki zenu ambao wanawafuatilia sasa hivi kupitia Manara TV?
Tunachotaka kuambia tu mashabiki zetu kwamba Wasichoke kutusapoti kwa sababu wao ndo sehemu kubwa sana ya ushindi wetu. Yani wao ndo sehemu kubwa sana ya ushindi wetu. Kwa hiyo Watanzania kiujumla waendelee kutusapoti tu na wenetu wa Tanga, Zestili, Domozege, Tigo, wenetu wa Dabani, yani waendelee tu kutusapoti.
Kwa upande wako Duma, lolote la kuzungumza na mashabiki zako?
Kwa upande wangu naweza kusema kitu kimoja. Tunashukuru wadau wote ambao wanasupport kwenye michezo ya boxing, masponsor, wanaotia hela zao kwenye michezo ya boxing. Kwa hiyo tunazidi kuomba support yao. Na kwa upande wetu tuko vizuri. Kwa hiyo tu swala tutapofika tarehe ya pambano na mwezi tutatangaza. Kwa hiyo wasichoke kutusupport.
Kwa kumalizia na Messi wa ngumi, maliza na mashabiki hapo.
Mimi naambia tu mashabiki, Mafia ametia hela, kwa hiyo tuwaomba tufuatiliane stage kwa stage. Mwanzo ulikuwa mkimwona Messi wa vipengele kwamba anaweza kacheza mwezi wa 3 tukakutana mwakani, no, sasa hivi tutapigana kila baada ya wiki 2, miezi miwili, fight itakuwepo. Kwa hiyo msichoke na tuna vingi kitamuliwa kwa hamu, tuna vingi nyuma ya kamera, mtakuja tukua mje mvione.
Wana maneno kweli kweli.
Karibuni sana.
Basi mimi nimemalizana hivyo na mabondia hawa, wataondoka kwa staili ya kunipigia zile mashwati zenu zile. Hicho tu. Haya jamani. Muende sasa kwa kunipigia zile mashwati zenu zile. Kama mpo sasa kwenye mazoezi yenu, sijui mnahitaji yale. Ndio hivyo kweli? Ndio hivi kweli? Hata hivyo mbona pia hata naweza jamani. Nipigieni hivyo.
Waweza kwa kuangalia.
Vipi wataka hivi au
Yaani hii mnataka hivi hivi push up nini? Ewa. Basi mimi niwashukuru sana.
Asante bana.
Haya basi tunashukuru sana.
Asante sana.
Sawa.
Tuko pamoja.
Sawa sawa.
Bosi vipi?
Hao ni walikuwa ma champions kutokea Mafia Boxing Promotion, na hivi sasa tunakwenda kuzungumza na meneja ambaye ndo kila kitu katika timu hii.
Kama kawaida.
Yeye pia ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yameendelea kuonekana kujiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yeye maswali ya majibu yote atakwenda kuyatoa hapa. Meneja, habari yako?
Yeah. Heri kabisa.
Kwa mara ya kwanza kabisa ni kualike kwenye kamera na mic za Manara TV.
Ni furaha na faraja kwetu Mafia Boxing Promotion kwa mara ya kwanza kuweza kuingia katika studio za Manara TV.
Watazamaji wa Manara TV wanatamani kukufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa Anatoli Paul Wana, ndiye manager wa Mafia Boxing Promotion.
Bwana, ulivyofika hapa na mabondia, mimi mwenyewe nimejiuliza kwa kweli hawa ni mabondia au ni watu ambao wanakwenda kwenye event fulani? Maana yake wamepiga suti hapa bwana.
Actually ni matunzo. Ujue kuna management na mameneja. Sisi tumeamua kuja tofauti. Tumeamua kuwekeza katika biashara na mchezo huu wa boxing. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya uwekezaji. Lazima ufanye branding, utengeneze muonekano. Ama bondia lazima awe na muonekano. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukauza huduma yetu.
Na mmetumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mna brand vizuri wachezaji wenu?
Actually sisi tumewekeza katika rasilimali watu. Kwa maana kuwepo na mabondia lakini kuwepo na watu nyuma ya mabondia hao.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kwenye timu yetu, kwenye management yetu, utakuta mameneja zaidi ya 6 katika idara tofauti tofauti ili kuweza kutengeneza muonekano, lakini kurudi pia upande wa pili wa technical. Hawa vijana wanakuwa na wakufunzi, kuna walimu ambao wapo kwa ajili ya kuwatengeneza. Yuko mwalimu ya trainer, wako walimu ambao wanasimama na idara ya boxing moja kwa moja, wako walimu ambao ni wataalamu wa masuala ya lishe, wako watu wa wataalamu wa masuala ya viungo kwa ajili kuwatengeneza namna gani wanaweza kusogea, lakini wako watu maalum ambao wanasimamia nidhamu juu yao.
Ambao ni matrainer.
Huwezi kukuta mabondia wetu sisi kila mahali.
Kwa hilo mimi niwapongeze sana meneja, kwa sababu tumezoea kuona mabondia bwana. Zamani tulikuwa tunachukulia mabondia ni watu fulani tu hivi wa kawaida sana, lakini nimependa ujio wenu, yani mmekuja na style ya kipekee yenu, mmebrand vizuri wachezaji wenu, lakini kuanzia muonekano kwa maana ya mavazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hilo niwape pongezi.
Nashukuru sana. Tumeweza kutengeneza pia kambi maalum kwa ajili yao. Mbali na zile wanapotoka kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya mafunzo, lakini wanaporudi hapa nyumbani huwa hatuendi tena kwenye gym za kulipia. Tumeweka gym ya kisasa Mbezi pale maalum kwa ajili ya vijana. Kuna gym ya kisasa, kuna ringi ya kisasa pale kwa ajili yao tu.
Ni uwekezaji mkubwa sana. Sawa meneja, basi tukitoka huko tuje katika swala ambalo limezua vichwa vingi vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Pengine meneja, utuweke sawa kidogo kwa hichi ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la Mwakinyo. Watanzania ama wadau wa ufuatiliaji wa ngumi zenu kwa maana ya boxing na wafuatiliaji wa Manara TV wanatamani kujua ukweli ni upi, kipi ni kipi kwenye swala hili.
Uhalisia ukweli umekuwa ukizungumzwa. Wamezungumza watu wa TBRC, Wamezungumza partners wetu katika pambano lile ambao ni Puff Promotions, wao wamezungumza kwa kirefu zaidi na in details. Yep. Kwa hiyo nisingependa tulizungumze sana kwa sababu tutakuwa kama tunasherehesha jambo ambalo kwa mantiki linakuwa lina hoja tena. Jambo la kufurahia kwamba vijana walipata nafasi ya kucheza na wakaonesha nini ambacho kama Mafia wanacho. Nadhani vijana wote watatu wameweza kushinda kwa knockout. Kwa hiyo ni fahari. Ibaki sasa watu kuchuja yale makelele ambayo walikuwa wanasikiza na hoja ambazo bondia mwingine alikuwa analalamika zina mahusiano yoyote na mchezo ambao umefanyika. Lakini so far so good. Sisi kama Mafia Boxing Promotion hatuna tatizo na mtu yoyote. Tuko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye anataka tufanye boxing sehemu ya biashara, sehemu ya uwekezaji na kukuza uchumi na kusapoti huu mchezo.
Nikirudisha nyuma kidogo hapo uliposema kwamba watu wa focus na mabondia wenu. Kutokana na kile alichosema Mwakinyo, kwenu utakuwa kama mnasherehesha. Waachane na kelele za mitandaoni.
Exactly.
Kama meneja, rai yako ni nini hasa kwa hicho ambacho kilishapita?
Kikubwa watu wasimame kwenye misingi. Watu wasimame kwenye misingi. Watu waheshimu mikataba, kila mmoja aheshimu brandi yake na brandi ya mwenzie. Fanya cha kwako katika ufanisi na ufasaha, reward itakuja. Nadhani Watanzania wameona vijana wana nini. Na hiko tunawaahidi mtakiona kikubwa zaidi na zaidi. Mwezi Disemba tuna pambano kubwa litakalofanyika nchini likihusisha vijana wetu wa Mafia wote watatu, lakini litatoa fursa kwa mabondia wengine wa nchi hii pia kuweza kupata nafasi ya kujitangaza.
Sawa sawa, kuelekea katika pambano lenu ambalo umesema ni Disemba, neno lako la mwisho kwa maana ya watu kuja kuwekeza katika pambano hilo, nini ambacho unaweza kuzungumza nao?
Ya, kubwa sisi kama Mafia tumeamua kuwekeza katika mchezo huu. Basi tunakaribisha makampuni tofauti tofauti na asasi pamoja na taasisi za kiserikali kuweza kushirikiana kuhakikisha tunatoa sapoti kwa serikali yetu tiifu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Basi mimi nikushukuru meneja.
Asante sana.
Karibu tena Manara TV.
Nashukuru sana.
Huyo alikuwa ni meneja ambaye anahusika na taasisi ya Mafia Boxing Promotion, na umeweza kumsikia kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni.
Yani ni kama yani.
Bila shaka utakuwa umeweza kuelewa nini hasa ambacho kinaendelea. Kwa sasa wanajiandaa na mchezo wao ambao unakwenda kupigwa hapo Disemba, na maandalizi kwa sasa yalipofikia basi sio mabaya. Hii ni Manara TV na tulikuwa na ugeni huu ambao kutokea Mafia Boxing Promotion. Bila shaka utakuwa umeweza kuwasikia wachezaji namna ambavyo wamejiandaa. Meneja pia ameweza kuongea. Mimi niweke nukta hapo, nikutakie siku njema mwanamichezo.